Tuko na ndugu yetu Jogoo, labda watoto manini kuhusu event ya leo. Naona kuwa tayari watu washafika upande wa pili na warudi hivi sasa kina Abedi, na wewe sikukuona katika msafara,
Kusema ile ya kweli, hii event imefanywa ni ya urafiki tu, si mashindano. Na tutaka kukusanya vijana na watu wazima na watoto wa kike na nani wote hapa ili tuogelee mpaka upande wa pili kule. Upande wa pili kule tumeandaa breakfast ambao wale wataufika kule watakula breakfast, baada ya breakfast watarudi tena hapa. Tulifanya flag off na tukapata watu karibu 200 waliokuja. Na pia kitu ambao muhimu sana, hii Nyali Beach Early Birds Banda imefanya event jigi, si ya kwanza, lakini hii ya sasa tumefanya sisi ni kwa sababu mwisho wa mwaka, ili watu wakusanyike wafurahike, na ameona Waafrika sana. Kwa hivyo tuna nia ya kufanya kila mwaka. Na Nyali Beach Early Birds Banda imejengwa kwa sababu ya kukusanya watu society. Yaani hapa tuna vijana, tuna watu wazima, tuna watu ambao ni ma-expert wa kuogelea, hata tumetoa vijana ambao ni life savers. Pia hapa tunaweka tuna preservative na tunaweka hawa turtles. Ushaelewa bwana? Hawa turtles sisi tuweka mayai yao hapa, tuna hatchery yao kila kitu, na kila mara tukipata wale turtles tuwajua. Wajua hapa bwana, kitu watu hawaelewi kitu kimoja. Hii event, hii kitu kimeanza leo karibu miaka 10, mpaka kingi wa Uingereza Charles alikuja hapa kwa sababu aangalie kunaendelea nini. Tukakaa naye hapa, akazunguka hapa, akaangalia hawa turtles, akaangalia mayai ya turtles, tukapiga picha, ikawa ni kitu kama international. Unaona, unaanza na kitu kidogo, alafu taratibu taratibu kinakuwa kinakuwa kinakuwa. Hapa zamani Nyali Beach Early Birds, hapa zamani Nyali Beach yenyewe ilikuwa haijulikani, watu wakivuka kule waenda kule kwingine wako.
na hata ukishuka ulikuwa ukipigwa vipanga.
Hapa kulikuwa ni mwitu mtupu, lakini tulivyojenga hivi vibanda tukatengeneza mambo si tuna watu tuwalipa mshahara hapa security ambao wanaweka magari vizuri. Kuna vijana ambao wanasafisha hapa, na pia tuna event zetu za kusafisha hii bahari yote tunasafisha, tunakuja grupu kubwa laja. Alhamdulillah, sasa Nyali Beach Early Birds imeanza kujulikaniwa, yani hakuna mahali Mombasa hawajui Nyali Beach Early Birds. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa jambo hili, na nyinyi kina Abu Shuraim ukija hapa kwetu mwajua mwatufanyia advertisement kidogo. Yani wewe huwezi kuja kama kuna event bwana. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kuja kwako, si mara kwanza wewe kuja hapa alhamdulillah, na usiate kuja. Asante sana.
Mimi tu naihusudu hii event ya leo kwa sababu yanikumbusha ile event tuliyofanya kabla ya corona. Tulikuja tukaifanya ikawa kubwa, tukaenda kule kwenye mamba kule kwenye kile kisiwa pale, lakini leo nimechelewa.
Kwenye reef. Leo umechelewa kidogo na tuna breakfast kule. Na tulifanya event hapa, tulizungumza hapa, tukafanya flag off na kuja hata maswima wale ambao ni international weko hapa. Alhamdulillah, siku nyingine bwana tutakosa event za hapa zishi.
Inshallah.
Kwa hivyo hutapitwa.
Kabisa, baraka fikum, Mwenyezi Mungu akubariki na wewe, Mwenyezi Mungu akupe umri tawil.
Asante. Amin.
Kwa sababu kila mkiwa karibu na vijana basi ndio vijana wana.
Wallahi sisi twashukuru ya akhi, alhamdulillah tuko karibu na vijana hapa. Tumesponsor vijana wakawa life savers, wakaandikwa Arabuni. Kuna vijana juzi juzi tuliwapeleka mpaka Nairobi for boxing na walifanya vizuri sana. Na tunayo hiyo group ya maboxing, tuna group ya life savers, tuna group ya vijana wengine ambao wanakuja tunawafundisha swimming. Alhamdulillah, sasa pamekuwa na amani kabisa, tuwashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah, baraka fikum.
Allah barik fik. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.